Tanasha Donna au Mama Naseeb Junior yuko bize kweli na kazi. Unafahamu ni miezi miwili imekatika tangia ajifungue. Utakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 10. Na kama utakumbuka wiki 3 baada ya kujifungua alianza kuonekana studio akikamilisha EP yake ambayo anasema anaitoa hivi karibuni. Sasa yupo kule nchini Kenya ambako alienda kwa ajili ya uzinduzi wa simu ya kampuni ya Infinix ambao amekuwa akifanya nao kazi. Sasa akiwa huko nchini Kenya ameweza kupata dili nyingine nono kabisa, na yeye mwenyewe ameweza kushare kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwanza ameweka picha hii alafu akaandika super excited to announce my partnership as a brand ambassador of Spot Vacation and tomorrow we have a very special announcement for you, akawatag hao Spot Vacations. Sasa anachokimaanisha ni kwamba nina furaha kubwa kuwatangazia ushirika wangu na Spot on Vacation ambapo yeye anakuwa ni balozi kwa ajili ya kuitangaza. Sasa hii ni kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya usafirishaji kwa wale watu ambao wanataka kwenda kwenye vacation ama maeneo tofauti tofauti, basi hawa jamaa wanadili na masuala hayo. Kwa hivyo Tanasha Donna atakuwa ambassador ama balozi wa kuitangaza hii kampuni. Na unafahamu kwa maisha ya Tanasha, nadhani hiki ni kitu sahihi kabisa kwa sababu life yake vile vile naamini atakuwa anapenda sana maisha haya ya kwenda kusafiri hapa na pale. Kwa hivyo yeye itakuwa ni bure kwa sababu tayari ashakuwa balozi wa hii kampuni, na inavyomsafirisha kumpeleka sehemu moja kwenda nyingine, basi ni sehemu vile vile ya kuitangaza na kuifanya kampuni hii iwe kubwa. So unaweza kaelewa kwamba sasa hivi biashara imekuwa serious zaidi kiupande wake, mbali na kwamba yeye ni mwanamuziki na ametangaza kutoa EP yake hivi karibuni, vivyo hivyo deals zingine zimeanza kusogea. Anafanya kazi na kampuni ya Infinix, lakini sasa hivi tena ameiongeza hii nyingine ambayo ni Sport and Vacations. So hongera sana kwa Tanasha Donna kwa sababu deals zimeanza kumsogelea, na naamini pengine ataendelea kupata nyingine nyingi zaidi kwa sababu jina lake limekuwa ni kubwa sasa hivi Africa Mashariki, na naamini makampuni mengi sana yanatamani kufanya naye kazi. Lakini kama hiyo haitoshi, ana mtoto tayari ambaye ni Naseeb Junior, mtoto ambaye amezaa na Diamond Platnumz. So mbali na kwamba yeye ameshaanza kupata deals, nategemea vile vile kuona Naseeb Junior naye akitangazwa kuwa balozi kwenye baadhi ya makampuni mengi ambayo pengine yana deal na bidhaa za watoto sana, au sio? Na usishangae yapo makampuni yashamfanyia booking, hilo linawezekana kabisa kwa sababu unafahamu mtoto wao naye wao ni maarufu kwa maana ya Diamond na Tanasha. So hata mtoto wao naye vile vile lazima atakuwa ni mkubwa tu kwa vyovyote vile, au vipi? Una mtazamo gani? Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.